Wafuasi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya pamoja na viongozi wa muungano huo wameweza kushangaa baada ya seneta wa kaunti ya Nairobi aliye pia katibu wa chama cha ODM Bwana Edwin Sifuna kuachia habari za kutatanisha hii leo. Kiongozi huyo akihutubia wanahabari mnamo siku ya Alhamis tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2023 aliweza kufichua kuwa maisha ya Bwana Raila Odinga, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya, yamo hatarini kutokana na miendelezo yake ya machambo kuelekea kwa utawala wa Rais William Samoei Ruto. Odinga amekuwa kidedea kukusanya wafuasi wake wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ili kuupiga utawala wa Rais William Samoei Ruto vita kutokana na manyanyaso anayoendelea kuwapitishia Wakenya hapa nchini. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeweza kuandaa mikutano mingi hapa nchini ambapo Wakenya wengi wamekuwa wakililia uchumi mbovu na kuweza kutangaza mkutano mkubwa jijini Nairobi siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 3 ambapo Odinga atawaelekeza wafuasi wake Ikulu Kuu ya Kenya kuweza kuchukua ushindi wao ambao waliweza kupokonywa. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kukemea maandamano hayo ya Bwana Odinga akiapa kuwa serikali yao itaenda kumuondoa Bwana Raila Odinga endapo ataweza kuvuruga amani ya taifa la Kenya. Bwana Edwin Sifuna aliweza kutumia maneno hayo ya naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kuelezea kuwa huenda kunayo mipango pamoja na njama ya Rais William Samoei Ruto pamoja naye naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kumwangamiza Raila Odinga kabla ya maandamano makuu hapa nchini mnamo siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2023.
That should Raila Amolo Odinga so much as catch a cold on Monday, the person to be held responsible and Rigathi Gachagua and William Ruto.